RichMitindo amekufa ameoza kwenye penzi zito la Jacqueline Wolper, na limeongezeka pengine baada ya wao kuweza kufanikiwa kupata mtoto ama baada ya yeye mwenyewe RichMitindo kupewa heshima ya kuitwa baba. Ukipita kwenye peji yake ya Instagram sasa hivi amekuwa anaandika sana kuhusiana na Jacqueline Wolper, lakini pia mtoto wao. Rich hatujamzoea akifanya vitu kama hivi mwanzoni. Amekuwa ni mkimya sana, mambo mengi ni biashara tu, vitu kama hivyo, na hata interviews amekuwa muoga sana kuzifanya. Lakini sasa hivi baada ya kupata mtoto naweza kusema ni kama furaha imezidi maradufu. Amekuwa ni mtu wa kuandika vitu mbalimbali kwenye peji yake kuonesha kwamba anamheshimu sana Wolper, na yeye mwenyewe anajisikia fahari kubwa baada ya kubahatika ama kupata nafasi ya kuitwa baba. Sasa kuna moja ya ujumbe ameuandika kwenye peji yake, anasema zile comments na DM zenu ngoja nijibu sasa hivi. Mnajua ndoa haifungamani na watu wawili milele. Sisemi watu wasioane, hapana. Lakini mtoto hufanya mahusiano baina ya watu wawili kudumu milele, sababu kuna damu ambayo inatembea milele daima. Vijana wengi huogopa kuwa wazazi, wake kwa waume. Wadada wanatoa mimba na wanaozaa wanaonekana malaya, wameshindwa maisha. Ni wachache mno wenye ujasiri wa kuwa mama, ndio maana hakuna kama mama. Wengine wanawatelekeza watoto, hawataki hata kuwasikia waliowazalia hao watoto. Hawajali hata watoto wao, wanaona ni kitu rahisi. Kupewa heshima ya kuitwa baba kwangu mimi ni kubwa sana kiukweli. Na wengine ambao mpo mbali na wenzi wenu, no matter what happens between you and your partner, siwaombei mabaya, lakini hata vitu vishindikane namna gani, usije ukathubutu kumwacha mtoto wako au kufanya damu yenu iwe muhanga wa matatizo yenu. Mpende huyo mtoto kuliko hata maisha yako yenyewe. Heri ukose mtoto apate. Hata kitokee nini kati yenu, usithubutu kumvunjia heshima mama watoto wako. Usiruhusu yoyote amuongelee vibaya huyo mwanamke, maana katika wote kakuchagua wewe kuwa baba wa mtoto wake milele yote na si mwingine. Amekupa zawadi ya milele ambayo si kila mwanamke anaweza kukupatia. Kwa hiyo acheni nimpende mama P wangu, au sio? Sasa anaandika hivi just tu kuweka wazi kwamba anamkubali Wolper kiasi gani baada tu ya kupewa heshima hii ya kuitwa baba. Kuna post nyingine ambayo aliiweka kabla ya hii, aliandika, ninapokuambia nakupenda sisemi kwa mazoea, na kukumbusha kuwa wewe ni maisha yangu, ila kupitia wewe milango ya mafanikio itaenda kufunguka kwa heshima ambayo umenipa Mama P. Wajue tu hii ni wiki yako, au sio? Akaweka emoji ya kucheka. Kwa hiyo anasema hivyo kwamba hii itakuwa ni wiki ya Jacqueline Wolper kwenye peji yake ya Instagram, kuandika atakavyojisikia, kuichafua peji yake ni ya kwake. Kwa hiyo anaposti kile ambacho anajisikia na kufanya kile ambacho yeye anapenda ama anaona kinafaa, kwa sababu anaona pengine Jacqueline Wolper kwa heshima hii aliyompatia anastahili kuongelewa vibaya, na ameshaweka wazi kwamba usikubali mama watoto wako asemwe vibaya ama umkosee hata kama mmegombana, au sio? Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho RichMitindo anajaribu kuonyesha huku, kiasi gani pengine anamthamini sana Jacqueline Wolper baada tu ya kupewa heshima kuitwa baba. Anyway, hongera sana kwako RichMitindo kwa kuweza kumpatia mtoto Wolper na wewe pia kupewa heshima ya kuitwa baba. Wolper anamuita Rich dume lake la mbegu. Hii ni love tu ambayo ipo kati yao. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.